Karibu tena mtazamaji, bado nazidi kupitia hii ripoti kujaribu kuelewa bei ya mafuta inapanda vipi, kwa sababu tunapoangalia ile bei tuliyokusomea nayo ni ya kuagiza hadi yafike nchini. Wataalamu wetu hapo wamesema tatizo linakuwa pale kuondoa yale mafuta kutoka Mombasa kuyafikisha hapa. Kumbuka kuna importers ambao wanataka bei yao, shilingi yao. Kuna dealers kama kina Karanja hapa ambao pia wanataka shilingi yao. Karanja, mbona tukafikia kutozwa ushuru mwingi kiasi hiki? Kwa sababu ninapoangalia ushuru tofauti, kuna kama 10 aina tofauti za ushuru ambao unatozwa mafuta kabla imfikie yule mteja.
Yeah.
Je, ni kwamba mmeuliza maswali kuhusu ushuru huu unaotozwa na umefikia kwa pesa nyingi kiasi hiki vipi? Ni kwamba hamjalijadili swala hili?
Tuseme hii mambo ya ushuru yako tu na ni sawa, lakini viwango vya ushuru hapa Kenya viko juu.
Naam.
Nimeshapata nafasi ya kudeal na wale watu ambao wanafanya research internationally, wanakuja hapa Kenya kuangalia vile industry inafanya, na tunapozungumza na kuonesha tu nchi nyingi zinatumia mafuta kwa ajili ya economy yao, lakini hapa Kenya inaonekana ni kama iko juu, ingawaji kuna nchi zingine ambazo tu zinategemea mafuta kabisa kabisa, lakini hapa Kenya pia iko juu.
Iko juu.
Kwa hivyo mambo ya ushuru na mafuta huandamana hivyo kabisa, maana nchi nyingi zinategemea pesa, na unajua mafuta ndio inatumika kwa kila jambo.
Naam.
Anywhere, mahali popote ambapo unakuta kitu kikiendelea, hata pengine hata pahali hakuna mambo inakaa, kuna mafuta tu yanatumika. Kwa hivyo kwa kujaribu kupata fedha za serikali kutumia hivyo, lakini pesa za Kenya ni nyingi. Mimi hata shida yangu haiko sana upande wa ushuru. Shida yangu sana iko katika watendakazi wale ambao wamewekwa pale, maana katika hiyo formula ya bei utakuta wameongeza mpaka kuna kitu wanaita allowable losses. Allowable losses za storage. So hapo wamepatia yule yuko pale
Kiwango
nafasi ya loss, na isipokuwa loss itatolewa tu, maana already imeshakuwa documented.
Isha.
Unakuta ya kwamba ati kuna pipeline sijui transportation loss allowed. Sasa ukiniambia ya kwamba kutoa vitu mafuta Mombasa kulete hapa inafaa kupoteza kiasi fulani na nilete ikiwa sawa, umenipatia nafasi ya kuuma.
Bado
Demurrage charges. Meli imekuja na watu waliosoma wamepewa ofisi nzuri, wamelipiwa, wanashikiliwa kila kitu, wanajua kutoka Uarabuni kufika hapa Mombasa itakuwa siku fulani, na siku hiyo ndio tutakuwa na nafasi, ama tutakuwa na nafasi hata ikiwa ni siku moja. Meli ije ilale siku moja, lakini meli inalala wiki mbili pale, inalipwa pesa. Watu wamepewa nafasi ndani ya maofisi, their inefficiencies, kutoku, Kiswahili kizuri, kuwa hawana
kutoadimika, kutoadimika.
Sasa wana losses zile wanasababisha katika ulegevu wao. Hizo losses zote zinawekelewa juu ya mafuta, na iko ndani ya formula. Kwenye ile formula, pricing formula, utakuta hizo allowable sources hapo.
Lakini mbona mkaruhusu?
Sasa wewe unaruhusu wale watu ambao mtu akilala na hangover zake alafu akuje afanye hesabu akosee. Saa hizi nikueleze, kuna draft notice kwa Kenya Gazette ya regulations za mafuta. Tunasoma namna hii, hata nilikuwa kwa hiyo mkutano sasa hivi. Tunasoma namna hii, unakuta jina la Rwanda. Ati this regulation shall itaathia na sijui Rwanda, sijui what police, national police. Wame copy paste vitu kutoka Rwanda, wanakuja kutupatia.
Naam. Lakini mbona inakuwa hivyo?
I can show you kwenye Gazette notice ya Kenya.
Ni kwamba hakuna uangalizi Kioko, ama ni kutojali, au ni watu tu wanataka kufanya ukora na kumuumiza mwananchi. Hakuna hii sekta haithibitiwi, au tatizo liko wapi? Ni ukora kwa mwingi.
Unajua kile kipo unless yani hiyo ni kile
Mambo ya Rwanda sasa tunahusiana nayo vipi?
Imagine kwa Kenya Gazette.
kime
Kenya Gazette tunaulizana sasa, hii kitu inasema Rwanda police whatever.
Kioko.
Kile kipo ni kwamba na wale washikadau katika hii sekta, hasa hawa Private, hawa wawekezaji wa kibinafsi wametengwa sana katika mambo haya. Wale ma multinational wenye dolari kubwa, hizi kampani kubwa, manake wao ndio mafuta yakiletwa Kenya wana ushawishi mkubwa wa kuyachukua mafuta mengi na kuyasambaza katika zile vituo vyao vya kuuza mafuta.
Naam.
Hao wana ushawishi mkubwa sana, ndio maana unakuta na pia katika hii sekta unakuta kwamba mambo yote hiyo inaitwa allowable losses, hiyo inaitwa adjustments, hizo vitu vyote hizo loss zote mwishowe zinamfikia mwananchi wa kawaida.
Mwananchi.
Si ati leo hii mimi nisipoenda kazini kesho na meli inafaa itoke Mombasa kesho ikae siku moja kwa sababu ya ulevi wangu kama vile Bwana Karanja amesema, si ati mimi nitakatwa mshahara. Hiyo bei, hiyo nini, hiyo hasara ambayo imeingia bado itashuka tu, itaenda ikishuka, itaenda ikishuka mpaka ifikie mtu yule wa kawaida hapo chini. Sekta hii ya mafuta ina masuala magumu. Ni muhimu washikadau waje wajitokeze kiwazi. Shida ni kwamba kila mtu anatengeza fedha katika hii mambo. Tusiilaumu serikali peke yake. Labda shida kubwa ni kwamba serikali ina ulafi mkubwa. Manake kama mafuta yamefika Mombasa na shilingi 43, kwa nini serikali inaongeza kodi inakuja kufika shilingi 54,
Naam.
Na sita.
56, naam.
56? Sasa unajua ikishafika hapo, hawa wengine akina Karanja wakiingia lazima pia watengeze shilingi yao. Hawa wawekezaji wakuu wakiingilia lazima waweke pesa yao.
Importers.
Unakuta kama serikali ingejikimu vizuri, irudishe nyuma haya maswala kidogo tu haya ya kodi ya mafuta, labda kungekuwa na nafuu kiasi ambayo mwananchi wa kawaida anaweza faidika.
Naam.
Leo hii katika hii vita ya COVID, kama kuna mtu mmoja hapa nimemsikia akiongea, umeambia watu uchumi wa Kenya by saa 4 kila mtu alale. Matatu zinabeba watu nusu. Kama matatu ilikuwa inabeba watu 16, saa hii inabeba watu 8. Mwenye matatu, kwa vile bei ya mafuta haijalishi umebeba watu wangapi, yule mtu mwenye matatu lazima halipishe wale watu 8 pesa ile angetumia kama watu 16 angekuwa hapo.
Naam.
Leo hii umepandisha mafuta, inamaanisha wale watu 8 bado watalipishwa zaidi. Kwa hivyo ukiangalia mambo haitusaidii sisi ambao tunatoka manake uchumi wetu uko katika ile hali ya recession, unaenda kuanguka.
Naam.
Ukizidisha bei ya vitu vile ambavyo itaonekana kuanzia next week, manake utasikia watu wa matatu wakisema bei imepanda juu, vyakula vitapanda juu.
Naam.
Ukisukuma hii mafuta katika hiyo hali ya bei hiyo, hii uchumi itaumia.
Hebu Kioko,
Ingekuwa muhimu kama serikali katika hii kodi ya VAT peke yake waipunguze.
wapunguze kidogo.
Unajua last year but one kulikuwa na mchakato mkubwa katika bunge. Sasa ile serikali ilijaribu kuleta VAT ya 16% kwa mafuta na watu wakateta. Mheshimiwa Uhuru akaenda akasema ni sawa, wacheni tutaanza na percentage ya 8%, asilimia 8, na tutaenda tukiongezea polepole. Ni kama sahihi ndio imetupata, lakini imetupata katika muda ule mbaya zaidi kwa vile tumepigwa na janga la corona.
Hebu tusome kauli za Wakenya kabla nikusikize Karanja. Wakenya nao kauli ambazo wamezituma wanaona siasa ndani ya haya yote. Sijui kama kuna siasa ndani yake. Mmoja anasema naitwa Ochuo Chuo, nimeathirika sababu nauli imepanda, bei ya bidhaa imepanda. Mbona sasa pengine ni pesa ya kununulia wawakilishi kaunti magari na pesa za kufanikisha BBI ndio zinatafutwa. Mwingine anasema serikali inajaribu kutafuta pesa za kuweza kutimiza ahadi iliyotolewa kwa MCAs, mnyonge hana haki. Mwingine anasema jukwaa la KTN, je, mzigo wa BBI ukiongezwa kwa Wanjiku tutalipishwa 200 per liter. Mwingine anasema tunatarajia bei ipande hadi 200 kwa sababu mambo mengi tunazidi kujiongeza kama BBI bila kuangazia masuala mengi yanatuzunguka kama vile corona, madeni, ukora na kadhalika. Ni Ediel Kirema akiwa Meru. Mwingine anasema mafuta sasa yatachangia usalama kuzorota kwa sababu waja watazitafuta njia za mkato za kuyapata mafuta. Ni George Kibiro wa K-Board wa Maiela, Naivasha. Mwingine anasema Kinoti Meru, je, BBI ikipita tuwe tayari kulipa 200 kwa kila lita. Ni Saruni kutoka Narok, bei ya mafuta imeathiri Mkenya wa kawaida.
Mwingine anasema hakika kuongezwa kwa bei ya mafuta itasorotesha hali ya walalahoi. Ni Eil Bote akiwa Garissa. Tunapomaliza, je, suluhu itakuwa ni gani? Unaona kweli, kwa sababu wewe umeelewa kinachoendelea ndani, kuna uwezekano kwamba suluhu itapatikana kuambatana na swala hili?
Yeah, kama sasa unajua mara nyingi ukisukumwa mpaka kwenye ukuta, basi ndio mtu hujikakamua ili uweze kujikwamua. Na kusema kweli, sisi ambao ni watu wa biashara tulipoletewa hiyo notice ya kwamba kuna hiyo draft notice ambayo iko kwa Kenya Gazette, tuweze kuichunguza. Tumeweza kukaa chini na tunaendelea kuzungumza, na kwa vile tumeona makosa mengi, tumeamua na tumesema ya kwamba tutataka kusimamisha that process ili kwanza tuhusishwe, ili tuzungumze mambo haya yote. Mahali ambapo tutakapopata nafasi ya kuzungumza sasa tutawekelea, maana hatukuhusishwa, kama jinsi ambavyo ndugu yangu amesema hapa, ile the multinationals na wale ambao wali professionals walikuwa pale, wao walikaa chini wanaangalia, wakiangalia Rwanda nini inafanya kazi Rwanda, wana copy paste alafu wanatuandikia kwa Kenya Gazette.
Naam. Naam.
Hii si yetu, hatujahusishwa. Kwa hivyo tunataka kuweka notice, tuombe ya kwamba tusimamishe, iwache kuendelea kwanza mpaka tukae chini tuzungumze.
Naam.
Sasa pengine tukishazungumza ndio tutawaambia kwamba tunaangalia vile mnavyotenda, na wale ambao hawafanyi kazi vizuri basi wapumzishwe, watu wamesoma.
Naam. Kwa watu wengine waingie. Kioko, na dakika moja, Mkenya ana chake, kwa sababu yeye anasema kwa haya yote yeye ndiye anafinywa. Je, yeye ana sauti? Karanja ametuahidi kwamba wao watapitisha hoja zao. Je, Mkenya wa kawaida ana nafasi katika swala hili zima, kwa sababu yeye ndiye ananunua yale mafuta na kuathirika kiuchumi?
Ni kweli ni muhimu Mkenya wa kawaida amtafute mjumbe wake, amtafute seneta wake, warudi bunge, waishtumu serikali na waiombe serikali hii implementation ya VAT at 16% ikitolewa tu, hata kama itolewe ipunguzwe irudi 10%, hii bei ya mafuta itarudi kidogo tu na nafuu. Ni muhimu tuione hivyo, manake shida kubwa si wawekezaji, shida kubwa si ya watu wengine. Hawa ni wafanyabiashara kama vile mimi na wewe, na ni muhimu wapate riba yao katika mambo haya.
Naam.
Lakini yule mtu ama ni kitengo kipi ambacho kinaleta shida katika mambo ya mafuta? Ni serikali. Tupunguze hii kodi ya VAT kwanza, tuitoe ama tuipunguze kadri, tusiitoe yote, manake serikali ina madeni na lazima iyalipe. Kutoka 16% ipunguzwe mpaka 8%. Tungoje kipindi hiki cha korona kiishe, uchumi ukiendelea kujikimu na watu wakirudi katika masuala yao ya kiuchumi, tunaweza regesha mpaka wakati ule ambao tunaweza stahili. Lakini sasa hii vile iko, mimi nakwambia kile kitu kikubwa kitafanyika. Hali ya usalama Kenya itaharibika.
Naam.
Watu wameanza kuiangalia hili swala kutoka katika mlengo wa kisiasa. Na ujue ukiingiza siasa katika mambo ya uchumi, hizo ni kuchanganya maji, mafuta na maji, na itaharibu sana katika nchi yetu.
Na maji. Erastus Muhia, asante sana. Amenitumia kipengee ambacho umekinukuu. Anasema, Zubeida, angalia kile kipengee ambacho Bwana Karanja amekitaja pale. Ndio hii, sijui kama nitaweza kuisoma vizuri. Inazungumza kuhusu accordance with the Rwanda National Police, RNP, REMA and Ministry in charge of Disaster Management. Unashangaa mambo kama haya yanatuhusu vipi? Wanjiku ndiye anakuja kuumia pale nyumba. Karanja, mtutetee na sisi pia vile ambavyo Kioko amesema, tupitie kupitia wabunge wetu tuweze kutetea, kupinga baadhi ya mambo kama haya, kwa sababu yanakuja kutuathiri sisi. Tukilalamika tu haitoshi. Shukrani sana, ningependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo. Joseph Kioko ni mwanauchumi na mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi. Shukrani sana. Na pia tumekuwa naye Joseph Karanja, mwenyekiti wa KIPDA, yani Kenya Independent Petroleum Distributors Association. Asanteni sana kwa muda wenu. Hey, Joseph.
Asante. Asante mami, asante sana.
Asante pia mtazamaji kwa kutazama. Naomba tutimize wajibu wetu kama wapiga kura, tuweze kutetea nafasi yetu katika jamii, kwa sababu mambo kama haya yatazidi kutuumiza endapo hatutazungumza. Jina langu ni Zubeida Koome. Shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN.
Tukutane kesho Mungu akitujalia. Kwa niaba yangu Mark aliyetuelekeza, Beryl mtayarishi mkuu wa kipindi na Papa Lolo, nasema asante sana. Mary Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo, nampisha kwa mengi zaidi. Kwa heri kwa sasa.